Kama Young Africans kwa sherehe za kutimiza miaka 90, lakini tuambie Ali, ukiwa kama ni msemaji mkuu wa Young Africans, umetimiza miaka 90. Kwa kihistoria Young Africans hajawahi hata kushuka daraja wala kupotea kwenye ramani. Kwenu nyinyi ni fahari kiasi gani?
Yes, ni fahari kubwa kwa taasisi kama Young Africans Sports Club ambayo ni taasisi ya mpira wa miguu inaweza kuishi kwa ukubwa wake ikiwa imara, ikiwa na nguvu na mafanikio mengi kwa miaka 90. Ni jambo kubwa na ni jambo ambalo kila mwana Yanga anatakiwa ajivunie nalo kwa sababu kuna mchango wake, aidha wa mali, aidha wa hali, aidha kwa kutoa ushauri, kufanya hivi kuhakikisha taasisi hii imefikisha miaka 90. Ikiwa miaka 90, maana yake kuna watu waliishi kabla sisi, kuna watu wanaishi na kuna watu watakuja kuishi inshallah wakiwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu. Maana yake wale ambao walioishi kabla yetu walitengeneza misingi, na sisi ambao tupo tunaendeleza hiyo misingi, na ambao watakuja kabla yetu pia wataishi katika misingi hiyo kuhakikisha klabu hii bora kabisa barani Afrika inaendelea kuwepo miaka na miaka na miaka. Miaka 90 kwa mpira wa hapa Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, nafikiri ni miaka mingi zaidi kwa klabu ya mpira miguu kuwa nayo. Maana yake kwa hapa nyumbani sisi ndio klabu kongwe zaidi, na ingekuwa jambo la ajabu kwenye ukongwe wetu tungekuwa tunazidiwa mafanikio na timu nyingine ya hapa. Lakini mafanikio tuko vizuri, tumekwenda mbali zaidi, ligi ya ndani sisi ni mabingwa wa kihistoria, michuano ya kimataifa tayari Young Africans tuna medali ya CAF Confederation ipo kabatini kwetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi kama taasisi vya kujivunia, vya kimpira, vya kimaendeleo kama management za Young Africans, lakini pia jamii kubwa ambayo inatusupport na yenyewe tumekuwa tukiwa nao karibu katika kipindi chote kuhakikisha taasisi inaendelea kusimama.
Young Africans tunafahamu ni timu ya matukio sana, jambo kidogo tu tukio kubwa, lakini hii ya miaka 90 tumeona kama mmeanza taratibu. Jana tuliona kwenye mitandao ya kijamii kuna shughuli ambayo mlitembelea na baadhi ya wachezaji. Tutegemee shughuli hizi zinaendelea au ile ya jana imeisha?
Shughuli hizi zinaendelea na tulivyokuwa tumezipanga, tulizipanga tuzifanye kwa coverage ya ndani, kwa sababu focus kubwa sasa hivi kila mwana Yanga ambaye anawaza sasa hivi focus kubwa ni tunashinda michezo yetu, tunaendelea kusalia juu ya kilele cha msimamo. Kwa hiyo tukasema tutengeneze matukio ambayo tutakuwa tunafanyia coverage kwenye social media tu, alafu shughuli nyingine ziwe zinaendelea. Kwa hiyo kwa siku ya jana ambapo palikuwa pana off ya wachezaji, tukachukua baadhi ya wachezaji tukaenda nao pale Dar es Salaam Sekondari kwa ajili ya kutoa kile ambacho Young Africans imejaliwa kushare na wale watoto pale. Tupeleka mipira maalum ambayo tumeitengeneza, tulikuwa na jezi, lakini pia tulienda kupanda miti kwa ajili ya kuhakikisha mazingira pia yanakuwa rafiki. Tumekuwa maendeleo mengine kutembelea matawi yetu. Kuna tawi la wasioona ambao ilikuwa ni ndoto yao muda mrefu kuhakikisha wanakutana na wachezaji. Leo ndoto yao imetimia, wamefika Avic Town, wameenda kukutana na wachezaji. Tukio moja kulifanya hapa ni sehemu ya matukio ambayo tulikuwa tumeandaa kama club kuhakikisha tunaadhimisha, lakini tunaadhimisha huku focus yetu ikibakia pale pale kwenye mchezo kwanza wa Jumatatu, lakini pia kwenye ligi nzima ambayo tunaendelea nayo.
Sawa Ali, tuzungumzie kwenye ligi kidogo. Mmekaa pale juu, michezo iko sawa na timu zote tayari, Young Africans yuko juu.
Kwanza tukio hili shekhe, nikuelezee kidogo tukio hili ili waweze kupata uelewa kidogo wa Tanzania vizuri. Tulifanya mawasiliano na ma MC mbalimbali ambao unawajua wakubwa, tukawa tumweleza kwamba weekend hii kila MC apeleleze kama kuna bwana harusi au bi harusi ambaye ni shabiki wa Yanga, alafu tupenyezee hiyo taarifa, sisi tumfanyie surprise na zawadi kutoka makao makuu. Kwa hiyo taarifa alikuwa anasimamia Priva hili zoezi, taarifa zikaenda kwa MC, na bahati nzuri MC huyu akawa MC wa kwanza kutujibu. Bwana harusi huyu nimemuuliza hapa ni mwananchi na anaipenda kweli timu. Kwa hiyo tukasema basi tumwambie lolote, tuandae zawadi. Kwa hiyo tumekuja hapa uongozi wa Young Africans, tuko na wanachama wetu wengine wako hapa kwa ajili ya kusindikiza zoezi hili liende vizuri. Lengo ni kuifanya Yanga iwe karibu na jamii. Jamii ambayo tuko nayo kwa miaka yote imekuwa kutusupport, basi kwa matukio yao kama haya na sisi tuonekane kama club kwamba tuna mchango wetu kwenye hili. Kwa hiyo bwana Alison leo amekuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na hiyo ndoto. Kwenye harusi yangu pengine angekuja kiongozi wa Yanga, Yanga angeniletea zawadi, basi tumemtumia huyu kama mfano, na naamini wako wana Yanga wengi ambao wanataka kuoa, wanataka kuolewa, tutaendelea kuangalia namna nzuri za kuwafikia. Lakini kwa leo kwenye sherehe hizi Alison imekuwa bahati yake, tumeweza kumtembelea kwenye harusi yake.
Na hali hapo umeniwahi tu kwa sababu na wakati nafika hapa nilikuwa na maswali maswali kidogo, kwa nini huyu atembelewe, kwa nini kwenye harusi ya mtu? Kumbe umeweka sawa.
Yes, tulifanya research yetu kimya kimya.
Tuwafikia wa MC na wao ndio wakatupa muongozo. Kwa hiyo huyu alipotuambia bana huyu ni shabiki kweli, tusiwe na shida, sisi tutamfikia huyo na tutakuja kumpa zawadi yake.
Tumalize hadi mmerejea kileleni. Mmekaa pale juu na kisha kuta mna mchezo na JKT Tanzania. Dira dhamira ya Young Africans ni kubaki pale kileleni mpaka mwishoni mwa msimu. Hali bado possibility hiyo unaiona eh?
Dhamira yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Sisi hatuna dhamira ya kushindana na mtu sijui panda shuka, hapana. Dhamira yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Na tukiuchukua ubingwa maana yake tutakuwa tumeutetea kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo ndio dhamira ya klabu Young Africans. Na toka muda mrefu nawaambia sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu. Kwa sababu tukishinda mechi zetu zote sisi automatic tunakuwa machampioni. Kwa hiyo tumeshinda mechi na Ken Gold, tunajiandaa kwa nguvu kubwa sasa kushinda mechi dhidi ya JKT Tanzania. Haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu ya ubora ambao JKT wako nao, wakiwa wanacheza nyumbani kwao pia wanakuwa wasumbufu kidogo. Kwa hiyo nataka tuhakikishe kwamba tunakwenda kwa nguvu kubwa, focus ya hali ya juu, tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi malengo yetu kama Yanga ni kutetea ubingwa ambao tuko nao mpaka sasa hivi kwenye mikono yetu.
Wachambuzi wanalalamika sana na wameshikia sana mabango Chasambi.
Kila mtu afanye jukumu lake. Kila mtu afanye jukumu lake. Sisi Yanga jukumu letu ni kufurahi, wengine jukumu la kulia acha walie.
Msingiliane.
Kila mtu aplay part yake. Kwa mfano unaona hapa leo kuna harusi, pengine mtaa nyuma hapo kuna kilio, kuna msiba. Kwa hiyo kila mtu anafanya ambacho kimemkumba. Sisi kilichotukumba ni furaha, tunafurahi. Ambaye ana msiba na ana matatizo apitie matatizo yake. Kwa hiyo usimpangie mtu jinsi ya kulia na usitupangie mtu jinsi ya kufurahi. Mbona sisi hatusemi namna gani wanatakiwa wafarijiane? Mbona wao sisi tunataka tufurahi, asituingilie mtu. Na Yanga hawajui tu hawa watu. The more unatuelekeza ndio unazidi kutuboost. Yaani bora wangetulia tu.
Wanasema mtamharibu kijana.
Nasemaje, bora wangetulia tu. Wakae kimya, sindano uingie. Ukitikisika tikisika hivi na sisi ndo tunaongeza. Ndo tunaongeza. Kwa hiyo sindano ikatikia ndani ni shauri lao. Lakini sisi kama Yanga asitupangie mtu namna ya kufurahi. Kwa sababu tunavyokuwa tunaumiaga, tunaumiaga wenyewe. Hatuombagi ushauri kwa mtu, bwana tutetee kwamba Yanga sisi tuna stress. Yanga hapana, tunaumiaga wenyewe kama taasisi, tunakaa chini, tuna discuss mambo yetu. Ukija muda wa kufurahi, asitokee pia mtu akutupangia furaha. Alafu mambo tuliyofanya ni madogo. Jumatatu tutashuhudia makubwa zaidi.
Haya ni madogo.
Haya madogo haya hatujagusa tunapotaka tukaguse.
Kuna kubwa linakuja.
Yaani hatujagusa tunapotaka tuguse. Kilele cha furaha yetu bado. Tusubiri Jumatatu inshallah.
Tusubiri.
Tutakwenda Meja Isamuhyo, tutakwenda kupambana. Tukishinda ule mchezo, maana yake huo utakuwa ndio mkesha wa kuamkia miaka 90 ya klabu ya Yanga. Sasa kwenye huo mkesha kuna watu ambao tutakuwa tunawafanyia surprise tofauti tofauti. Kuna vitu vingi vitatokea siku hiyo Jumatatu inshallah. Mungu atupe tu hai.
Huwezi kutuibia hata kidogo.
Hapana, cha kwanza wana Yanga tuweke nguvu. Na hii nizungumze vizuri kwa sababu ligi inapokwenda sasa hivi hapa, uzuri Mwenyezi Mungu ametusaidia kila mwana Yanga mapema. Halo? Poteza concentration.
Kaka, twende nyumbani. Twende nyumbani, twende nyumbani. Twende nyumbani, twende nyumbani.
Poteza concentration. Alisema.
Ali, twende nyumbani.
Zeno, semaga usije ukatafuta mke kwenye sherehe.
Kwenye sherehe harusi.
Harusi. Kafika.
Tabasamu Chasambi.
Ali, kuna jambo ulikuwa na kazi hapa.
Uzuri msimu huu Mwenyezi Mungu ametuonyesha, ametupitisha katika njia ambayo imetupa urahisi wa kujua maadui ambao tuko nao. Naamini kila mwana Yanga sasa hivi hahitaji kusikia sauti yangu kwamba huyu fulani huyu sio mwenzetu huyu. Huyu fulani hana nia njema na sisi. Huyu fulani yuko hivi. Kuna njia Mwenyezi Mungu ametupitisha, tumeshajuana. Tumeshajuana. Kwa hiyo wana Yanga wameshajua ukubwa wa vita ambao wanatakiwa waipigane msimu huu. Ukubwa wa pambano ambao wanatakiwa wapambane kupata ubingwa msimu huu. Kwa hiyo wana Yanga niwaambie, kazi hii tufanye ndo kwanza imeanza. Yaani kazi ndo kwanza imeanza. The more vilio vinakuwa vingi huko nje, maana yake sisi ndio tuongeze kushindilia misumari kweli kweli ili klabu yetu ipate mafanikio mazuri. Msimu huu tumeshawaambia mapema, na hapa ambako round imegeuka, Yanga hatutacheka na mtu yoyote anayekuja mbele, hatutakuwa na mzaa na mtu yoyote mpaka tutafikia lengo letu la kuchukua ubingwa.